Kwanza tunamlinda, alindwe MCHOME.
Sana.
MCHOME unalindwa.
Mchome.
Nasikia.
Bana, Simba kwanza tukio lao la kuchelewa kutangaza mechi wamekuja wametangaza leo mchana na kwamba watashiriki mchezo huo. Unalizungumziaje kwanza?
Kwanza sinaruhusiwa kutoa maoni yangu. Ule ni utoto Tuliofanya leo ni utoto, ni upungufu wa elimu.
Mwingi sana.
Sawa, yani inamaanisha kwamba tuna watu ambao wanatusimamia hawana weledi. Brother, hii mechi inahitaji vibe. Hii mechi inahitaji support. Hii mechi sio ya kukaa nyuma kiasi kile, kama timu ambayo wewe mwenyewe ukishinda unapata kombe. Hii ilikuwa ni mechi ya kuamua ubingwa. Kama ni kweli hatuna uwezo wa kushindania ubingwa, kuna haja gani ya kuwa kwenye ligi? Tujitoe, timu ivunjwe, tukafanye shughuli zingine. Yaani mechi ya ubingwa unakaa nyuma. Wewe uliona wapi hicho kitu ndugu yangu? Uliona wapi?
Hakuna.
Yaani kwanza tumenyimwa haki. Mimi nimekuja uwanjani na nguo za nyumbani kwa sababu nilikuwa sina uhakika timu inakuja haiji. Haya, unakaa nyumbani, mara umelala, mara unaamka. Tafsiri yake nini? Timu haifanyi mazoezi. Zile picha watu postia wachezaji wamelala.
Simba hajafanya mazoezi.
Amekaa.
Hawajaingia
Kipindi hiko Pacome yuko kwa Denzel Trainer anajifua. Wewe unaposti picha wachezaji wamelala. Unatuandalia mazingira gani sisi? Tukueleweje kwamba timu haifanyi mazoezi, imelala? Basi njoo uwanjani upambane. Muda wote umeweka gadi. Yaani leo wachezaji walikuwa wanatufanya wachezaji wa Yanga wanatupima umri. Kaingia Mzize mwanangu Mohamed Hussein maskini ndio chochoro hadi kocha akamwekea backup ya Kalamu nani Valentino Nouma. Akaona sasa hawa wachezaji mbona wanadhalilika kule? Tafsiri wachezaji hawajafanya mazoezi. Wachezaji wa Simba hawajafanya mazoezi. Na huu ni utoto wa nini? Dabi utamkimbia Yanga mpaka lini? Katupiga mara tano, tafsiri yake anatushinda. Hadi timu inafungwa mara tano kaka, tumezidiwa.
Tano nyingi sana.
Mara tano. Mimi tangu nimepata akili sijawahi kumuona Simba anafunga Yanga mara tano.
MCHOME, unataka kusema wazi viongozi wenu wamekosea dhahiri kabisa.
Yaani kitendo cha kuandafia hii dabi kwanza tushampa pointi 3 Yanga za mezani. Yaani kitendo cha kuandafia, kwa sababu Yanga alivyosema tarehe 15 haji, alitoa kanuni akatoa sheria na tuliona kweli ni haki, mechi iamuliwe tarehe 25. Tarehe 25 tulipaswa na sisi tuje hapa kidume, lakini unakuja uwanjani wachezaji wamechoka kama wametoka kitambaa cheupe. Wachezaji mimi nakwambia, muangalie, sikiliza, muangalie Jean Charles Ahoua, muangalie Elie Mpanzu, Mpanzu ndio yule. Kama ametoka kitambaa cheupe mwanangu, wachezaji wanavyocheza wamechoka.
Amekesha.
Sasa sema wamekesha baa.
Sawa. Ilikuwa ni ushindani leo wa kati ya Jean Charles Ahoua na Pacome Do Zouzoua, lakini tumeona Pacome Do Zouzoua leo ameibuka mshindi kwa kuwa amefunga goli na ametoa assist.
Brother, usinitajie ma MVP wa Buza, unajua. Huyo Ahoua ni MVP wa Buza, MVP ushinde hadi penalty. Pacome Zouzoua acha kumfananisha na vitu vya kijinga, ashajipambanua yule. Yule Pacome sio MVP wa mezani, sio magoli ya kupewa. Ana fight. Wewe angalia penalty alivyoiforce. Kailazimisha. Yule mchezaji mkubwa unamuona kwenye mechi kubwa. Wewe Ahoua akicheza na Dodoma man of the match. Kenny Gold hadi Kibudia anakuwa man of the match. Sasa haya Yanga huyo hapa. Niliwaambia Yanga ndio kipimo sahihi cha wachezaji wa Simba. Tayari imeonekana timu nzima muozo, wachezaji hawajitumi, wamechoka, kile ndio kiwango chao. Na Yanga alivyo. Anatuacha kipindi cha kwanza, anatutegea. Kipindi cha pili anatufiatua. Mara zote tunafungwa kipindi cha pili. Timu inakata upepo.
Sawa MCHOME, kwa timu yenu ya Simba maboresho yafanyike katika maeneo gani?
Kwanza maboresho yaanzie kwa mwekezaji. Nisikilize.
Vipi?
Yaani Mo anakosa MCHOME.
Nisikilize. Iko hivi, Yanga kuwa bora hawakuanzia wachezaji, wameanzia management.
Yeah.
Kama wangekuwa na akili wakinisikiliza mimi mawazo yangu, ile Simba inakuwa Barcelona. Mimi nawaelekeza, sikiliza.
Tuanze, tuendelee.
Umeniuliza? Nisikilize. Inaanzia wapi? Juu kwa mwekezaji.
Kwa mwekezaji.
Mwekezaji mjanja anatoka sasa, nimetoa bilioni 7, wanakuja wakina Ateba Mbida, si ndio?
Bodyguard huyo.
Kalabua. Hiyo bilioni 7 wameipeleka wapi? Sio? Lakini kuna za ndani nazisikia kwamba hela inayotoka na inayotangazwa tofauti. Hiyo ya kwanza ibadilishwe kule. Alafu cha pili wabadilishwe hao wasimamizi wa usajili. Hao watu wapigaji.
Kina magoli si ndio wanyama mnasemaga nyinyi.
Wapigaji hao kina Clatous Tusi magoli hao. Sikiza nikwambie. Hamna kitu mimi kinachoniuma, unaambiwa Max alianzia Simba akanyaka.
Inauma sana Aucho.
Inauma. Unaambiwa Pacome.
Alikuwa mchezaji wa Simba. Aucho.
Jina walianza kumtaja Msebana Pacome huyo hapa shingapi? Milioni 700 hizo nyingi. Hizi ni ya kusikia wewe tena. Azisikii.
Chama mwenyewe ombea pale, Chama hajasema tu umenyomba, kuna wakati alikuwa anashinda njaa Chama. Kapitia mengi.
Ndani.
Chama alikuwa akiingia uwanjani akabi.
Acha bwana.
Wewe angalia Chama wa Yanga baada ya Prince Dube kutoka kuingia Chama na Mzize, mpira umebadilika. Eka eka zikaza, aliposimamishwa tu Chama akasema inna lillahi.
Mchome, wapo wachezaji wa Simba wamecheza dabi zote tano hizi mlizofungwa kama Shomari Kapombe na mwenzie Mohamed Hussein. Wapo baadhi ya watu wanasema wale wabadilishwe, hawatakiwi kuonekana kwenye hii Simba, ni sahihi?
Yaani kaka, toka msimu uliopita mimi wale wachezaji niliwasema wamechoka. Goli la kwanza na litafsiri goli la kwanza upande wa juu Kapombe. Watu Pacome anatembea au sikumletea mabeki wazee.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe mzee, Mohamed Hussein wamezeeka, wameshatufanyia mengi jamani, waondoke kwa heshima. Sio hadi tuwazalilishe kwenye vyombo vya habari ndio waondoke. Washachoka. Haya, Mohamed Hussein mwangalie maskini Mzize cho wanamfanya kwa.
Ni aibu.
Aibu ni huzuni. Tuzunike kidogo. Mohamed Hussein leo alikuwa anawaambia una miaka 40, una miaka 22, sema ukweli. Na miaka 22 haya twende.
Mechi zote mbili na Young Africans hamjapata goli. Na imekuwa ngumu pia kwenu kupata goli katika mechi ngumu. Safu yako ya washambuliaji ikiongozwa na Leonel Ateba mbovu.
Kaka, ukimsema Ateba ni mbovu, beki tunaye. Sio, unanielewa? Unajua kuna timu ina washambuliaji wabovu lakini ina mabeki wazuri. Mfano nakupa mfano. Young African striker wao sawa, hakonvert kila nafasi goli Prince Dube. Ni mshambuliaji second striker, lakini Yanga kacheza kama first kashindwa kuconvert. Lakini Yanga ina wafungaji, anakukosa Dube, anakufunga Mzize. Ananiambia anakufunga Baka, maskini Mpanzu. Namuona Mpanzu, lile wazo lako la kuja Yanga au Singida, naomba ulikamilishe. Utaendelea kuzalilika. Mpanzu ni mchezaji mzuri, si ndio? Ndio kaonesha kidogo kauhai kwa 5%.
Mchome, tufungulie kodi, mzoa kodi. Zipo maneno zinasema kwamba Simba Sports Club hapo baadhi ya wachezaji waligoma na wanadai mishahara yao. Wewe ni mzee wa kodi. Kuko sawa kweli wachezaji wenu waligoma?
Nisikilize nikwambie, ukiangalia wachezaji walivyokuwa wanacheza, kwanza wamechoka. Maana alafu mimi kuna mtu alinionyesha video wako Element. Mwanangu nimeumia.
Usiku wa kuamkia leo.
Nimeonyeshwa video za Element wako Element. Wale wachezaji sio wana mgomo. Nisikize nikwambie, mchezaji mkubwa sawa, ambaye anajua thamani yake, no matter unalipwa unadai, heshima yako unaipata uwanjani. Sawa, hii ni mechi ambayo inaamua bingwa nani. Bodi ya ligi wamejitahidi kutupepea msimu huu kwamba basi sikilizeni tuwasaidie, kwa sababu timu ishaonekana ya kupepea. Mechi inaamua ubingwa, iwe mechi ya mwisho. Wamepambana, wamegombana hadi na watu wakina Mguto hadi wamejiuzuru kwa ajili yetu. Kiko wapi? Wachezaji wamechoka. Yaani ukimwangalia huwa maskini ya Mungu. Na ndio maana nilikuwa naambiaje, kuna ule Jairuti yule. Jairuti alisema atatuletea wachezaji tunaowataka.
Alosema atanunulia mchezaji.
Mimi kwa niaba ya mashabiki wa Simba tunataka wachezaji wawili tu. Atuletee Mayele. Akishindwa Mayele atuletee Faisali pale. Hawezi.
Fight yalo wananchi.
Basi kama hawezi, basi ahadi yake haivunje, kwa sababu namba 10 hatuna bro.
Fight yalo wananchi. Sasa
Huwezi kuwa namba 10 utegemea penati, kona ndio unaonekana hapo.
kwa wananchi
Au wewe unamzungumzia?
Aua huyo kwenye penati kona. Nikanaambia jamani, huyu kiungo namba 10 ni mbovu. Wakina Kefa Kayombo, akina Jeff Smart, akina Tatu Malogo, akina Mina Kiando ndio wamemfanya ule mchezaji mpaka leo kuwa top scorer. Nimeumia, sijapenda.
Mchome, tumalizie na hili. Wapo baadhi ya mashabiki zako wenzio wa Simba hawajatokea, kina Dr. Mo, kina